Karibisha jirani yako aliyekaa karibu pamoja nami, karibu katika ibada yetu siku ya leo. Amen. Hallelujah. Genesis 35 tumekuwa tukijifunza kutoka katika maandiko hayo na tutaendelea leo tukichunguza baadhi ya vitu ambazo tulikubaliana Mungu atatutimizia mwaka huu. Hallelujah. And God said unto Jacob, "Arise, go up to Bethel and dwell there, and make there an altar unto God that appeared unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy brother." Then Jacob said unto his household and to all that were with him, "Put away the strange gods that are among you, and be clean, and change your garments, and let us arise and go up to Bethel, and I will make there an altar unto God, who answered me in the day of my distress, and was with me in the way which I went." And they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hand, and all the earrings which were in their ears. And Jacob hid them under the oak which was by Shechem. And they journeyed, and the terror of God was upon the cities that were round about them, and they did not pursue after the sons of Jacob. Amen. Nimekuwa nikifundisha nikisema kuna watu wale walio na hidden destinies, wako na masafari ambazo ni fiche, hata wao wenyewe hawaelewi kwamba wanadhania wanaenda pale na kumbe wamechukua diversion. Unachotarajia sio ndio kila ambacho inatokea. Mambo kama hayo yanazaliwa na kitu fulani ambacho kwa njia moja ama nyingine wewe haukuwa mwaminifu kuangalia yalivyozaliwa ama kila ambacho kilizaa. Kila kitu kinachofanyika katika maisha yetu kina mbegu ama kiliumbwa ama kilianzishwa na kitu fulani. Everything, iwapo ni kizuri, iwapo ni kibaya, ni matokeo angalau ya kitu fulani. Hakuna kitu ambacho kinafanyika bure. Kila kitu kina chanzo chake. Kama vile Mungu ameweka mimea ambayo haitoi mbegu, lakini kuna namna inajizalisha. Haina mbegu, lakini kuna namna inajizalisha. So maisha ya mwanadamu pia yana mambo ambayo wakati tunakosa uangalifu, mambo hayo yatatendeka, yataleta aibu, yataleta machozi, yataleta mahangaiko. Wengine tukilaumu Mungu, wengine tukilaumu shetani, wengine tukilaumu majirani, wengine tukifikiria labda tumerogwa, na hali labda tabia zetu, mwenendo wetu, imani tulizo nazo ndio zile ambazo zimefanyika kama mama ya kuzaa mambo hayo. Nyumba hii ni nyumba ya mtumishi wa Mungu. Haleluya! Nyumba ya mtu anaitwa Yakobo. Yeye alijikuta katika safari ya aina fulani. Mungu tangia mwanzo alikuwa amepangia nyumba ya Yakobo mambo yaliyo mema, ijapokuwa hawakuelewa, hawakufahamu, hawakujua mpaka wakati Mungu alipotokea akamweleza, inuka, nenda Betheli, na huko nenda ukainue madhabahu pale Betheli. So swali ikawa ni hii, Ikawa kwamba lazima aende Betheli ndiposa akainue madhabahu. Kulikuwa na shida gani na mahali pale jamaa huyu alikuwa anaishi? Imagine wakati yote ameishi katika mazingira mbaya, matokeo duni ya matokeo moyo wake kwa sababu ya miungu ambazo alikuwa ameweka ama watu wake walikuwa nazo katika nyumba yake. So maandiko yanasema wakati Mungu alisema jamaa huyu Yakobo akaondoke, akamweleza wale watu wa nyumba yake ya kwamba sasa ondoeni miungu kati yetu, vitu vichafu ni wakati wake kuondolewa ama kuwekwa mbali na sisi. Hiyo ndio ilikuwa shughuli ambayo ilitokea katika nyumba ile. Naam, Biblia inasema wakaweza kuleta miungu ambayo siku zote ilikuwa kizuizi kikubwa kwa baraka ya nyumba ya Yakobo. Ibada yao ikawa ibada iliyochelewa, ibada ambayo haikufanyika. Mungu alitarajia ibada yao, lakini ibada haikuwa inatokea. Hapakuwa na kitu ambacho inaridhisha Mungu kutoka kwa nyumba ya Yakobo. Kama vile maisha yetu, tuliumbwa na Mungu akiwa na sababu ya kutuumba, ana sababu ya kutuweka duniani. So kwa hivyo lazima tuweze kutimiza kuwa ni nini hiyo Mungu alilenga alipomtoa wewe na jamii yako, akakuokoa katika giza, akakuweka katika nyumba yake. Ana malengo gani? You must understand that. Usipoelewa hiyo, basi utakuwa na muda mgumu katika maisha yako. Now listen to me. Now, Jacob was somehow wise. Hallelujah. Wakati Mungu alimtokea akasema, hama kutoka hapa, nenda mahali pale. Yeye aliposikia mambo hayo akawa mwerevu ya kwamba I am relocating from point A to point B, and so I must change my conduct, I must change my worship, I must change my focus. Akaelekeza hiyo kwa jamii, akasema sasa tunatoka hapa kwenda kuishi maisha mengine. Now listen, wakati Mungu anakusudia kutoa mtu kwa kiwango moja kufikisha kiwango kingine, na huyo mtu asielewe yafaayo kutendeka, kwa sababu maeneo hazifanani, mazingara hazifanani, sehemu hii na sehemu ile yana mambo tofauti tofauti sana ambayo yasipozingatiwa utatoka hapa utaenda kule mahali Mungu amekusudia kukubariki, na maisha yako hayatabarikiwa, hayatabadilika kwa sababu haujageuza, haujabadilisha msimamo wako, fikira yako, mwenendo wako, matarajio yako hayajabadilika hata kidogo. So wakati ya kubadilishwa, wakati Mungu anainua watu, unastahili kubadilisha mwenendo wako sawasawa na mageuzi yanayokuja. Usipofanya hayo, ndugu yangu, dada yangu, I assure you, wewe utasikia watu wamebarikiwa na wewe utabarikiwa. Utasikia fulani ameinuliwa, hakuna kuinuliwa. Fulani ametendewa mema, hautatendewa chochote, kwa sababu wewe na akili zako haujalainika. Yeye alishikana Mungu mara moja. Mungu aliposema ni kuenda kuweka madhabahu, akajua ni wakati ya kuondoa miungu mbele za Bwana. Mwanzo wa mwaka tuliomba ombi ambalo tunasema mwaka huu tutaona matunda, tutakuwa na matokeo. Tunaona matunda ya imani yetu, matunda ya kusumbuka kwetu, kwa sababu sio mzuri kuishi maisha ya wokovu ambaye ni kavu. Tunasema kwamba Mungu wetu Sisi wenyewe baraka hiyo haionekani. Ni kitu mbaya sana, watu wa Mungu. Tukisema kwamba Mungu atatubariki, tutaona matunda ya imani, tuna matunda ya kujitolea kwetu, na iwe hivyo. Hakuna mabadiliko, hakuna kitakachobadilisha chochote kile ambacho tumeamua. So tukasema hivi, kwa sababu tuna matarajio ya Mungu kutubariki, kwa hivyo lazima tuige mfano ya watu waliofanikiwa. Tumepewa habari zao katika Biblia, tumejulishwa walienenda namna gani, tabia yao ilikuwa namna gani, na kisha wakaona nini, nini ikafuatia. So kabla sijazungumzia zaidi habari ya Yakobo, ningependa kwenda mfano ya jamaa moja katika kitabu cha Zakaria. Kitabu cha Zakaria, nenda kitabu cha Zakaria nikuonyeshe jambo pale, kisha nitakuja kufunua habari za mzee huyu anaitwa Jakobo. Amen. Yes, Zakaria mlango wa 3 mstari wa kwanza hata mpaka mstari wa 7. And he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and said, standing at his right hand to resist him. Look at that. Here, this man was being resisted. Joshua hapa ni kuhani mkuu. Amen. Hawazungumzii mfanyabiashara, hatuzungumzii juu ya mkulima, hatuzungumzii juu ya mzee wa kanisa, hatuzungumzii juu ya shemasi. Hapa tunazungumzia kuhusu mtu anaitwa kuhani mkuu. Huyu kuhani mkuu alikuwa na matarajio yake kulingana na ofisi aliyopewa na Mungu. Sawa sawa? Yeye alikuwa na ofisi, anaitwa kuhani mkuu mwenye kuendesha ibada. Hiyo ilikuwa kazi yake, kuendesha ibada. Now the Bible says here, Satan came to resist him. He had expectations, and also God had expectations. Yeye alikuwa na matarajio na pia Mungu alikuwa na matarajio, lakini katikati yake na Mungu kumesimama mtu anaitwa Shetani akiwa na nguvu ya kuweza kuresist ama kupinga ama kukosoa. Ina maana kwamba yeye alikuwa anakosolewa na Shetani. Biblia inasema kwamba alikuja kusimama kinyume chake ili akaweze kumpinga yeye. Sasa ina maana hii, chochote alikuwa anafanya ilikuwa imwelekee Mungu kwa njia nzuri, lakini sio hivi ilivyofanyika. Chochote kile ambacho alistahili kupewa na Mungu, tayari kulikuwa na mpingamizi mwenye kukosoa katikati. Sasa kumaanisha cha Mungu kufikia Yoshua ilikuwa vigumu, cha Yoshua kufikia Mungu ilikuwa kichafu, akibaliwi kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo mzee huyu alikuwa ameweka hapo mbele yake. Haleluya. Naam, ukiangalia maandiko hayo napozidi kuyasoma, maandiko yanasema, and the Lord said unto Satan, the Lord rebuke thee, O Satan, even the Lord that has chosen Jerusalem rebuke thee. Is not this a brand plucked out of fire? Haleluya. Angalia hapa kuna story, ningependa tuelewe story hii. Kuna story nzuri hapa. Biblia inasema Mungu akasema, Bwana akukemee. Huyu Yoshua kulingana na maelezo alikuwa amevaa manguo machafu. Je, Mungu amekuwa mtetezi ya uchafu kwani? Kwa nini hapa Biblia inasema eti huyu is a brand that has been removed from the fire? Na hata ukiendelea kusoma inasema hivi, now Joshua was clothed with filthy garments Before the angel. Alikuwa amevaa manguo machafu na amesimama mbele ya malaika. Hapo kumeongezeka mtu, malaika aliyeakilisha Mungu yuko mahali pale, shetani yuko pale, Yoshua yuko pale. Kibarua ndio hiyo. Hapa kuna resistance ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema Bwana Mungu akasema, Shetani, Bwana akukemee. Kiswahili nasema nini juu ya jambo hilo? Juu ya brand. Akamwambia, hiyo ni mstari gani hiyo? Hiyo ni mstari wa pili sehemu fulani. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? A brand that has been picked or removed from the fire. I want you to pay attention to me. Bwana asifiwe sana. Kwa njia fulani, Yoshua huyu kuhani mkuu, kuna maeneo ambayo alikuwa amecompromise. Ijapo ukiangalia vizuri kwamba ni kile kitu kilichotolewa kwa moto. Tumia mfano hiyo, kilichotolewa kwenye moto. Ukiingia ndani ya moto, bila shaka utatoka na jivu, utatoka kama sura ni tofauti, utatoka na moshi, utachomeka kwa namna fulani. So Yoshua hapa ametokea sasa, ametokea kwenye moto. So kumaanisha mavazi ambayo yalionekana hapa yalikuwa mavazi ambayo yalibadilishwa sura na moto. Moto ilibadilisha sura, moto ikaweka jivu, moto ikaweka moshi. Ina maana hivi, kila mmoja wetu katika safari ya imani kuna uwezekano ukawa na vita ambayo mwishowe itaonyesha watu wewe kuwa ni mtu aliyeshindwa. Sura ya mtu anayepigana ni tofauti na mtu aliye kwenye sherehe. Mavazi ya mtu mpiganaji, utagundua saa zile wengi yatararuka kwa sababu ya vita. Kutakuwa na sura ambayo ilibadilika. So huyo jamaa alitokea, ijapo amekuwa kwenye vita, amekuwa kwenye mapambano, yeye sura ya mavazi yamechafuka, yameharibika, labda kwa kuanguka chini na kuinuka tena. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akatokea kumtetea na kuambia, mpendwa, haijalishi mahali shetani atakuweka, atakuchafua kiasi gani. Wacha nikwambie, imani katika Mungu na maisha yaliyonyoka, haijalishi ni kuchafuliwa ya aina gani, utachafuliwa aidha na watu ama vita. Haleluya! Vita vitakuwepo, kupigana itakuwepo, kushindana itakuwepo. Haleluya, haleluya! Hali ya kutamani kushinda, hali ya kutamani kuishi kwa utakatifu, haijalishi kwamba vita vitakuwa mbaya kiasi gani. It doesn't matter. What matters is your commitment to remain holy. Hallelujah. Commitment to remain holy. That was the case here. Mungu aliangalia Yoshua, ijapo amepigana, ijapo amepambana, lakini alidumisha kinachopendeza Mungu. Alichafuka kwa nje, lakini alikuwa msafi na wa ushindi kwa ndani. Haleluya! Usafi wake ulienda ndani, ushindi wake ulishuhudiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Usijali kwamba watu watakuita nini, watakuita sura mbaya, watakuita kimbelembele, watakuita majina masikini, hana kitu. Lakini ndugu yangu, dada yangu, pigana vita kwa kudumisha usafi wa ndani. Haleluya! Yes, watu watakuchafua.
Kwamba anatoa mapepo kwa nguvu ya Beelzebuli. Hiyo ilikuwa mavazi yake inatiwa uchafu. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu mchafu anatetewa na Mungu, inamaanisha hiyo story sio vile watu wanasoma na kuielewa, ni tofauti. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema atakayezimia wakati ya kupambana, wakati ya kujaribiwa kwake, ana nguvu ndogo. So Yoshua alipigana mpaka akatokea mbele za Bwana, hata kama ni chafu, yeye alitokea akisema, "Bwana, kazi nitaendelea, nitasonga mbele, nitazidi kufanya kazi, kwa sababu uchafu wangu sio wa nje, uchafu wangu ni ya ndani." Mungu alipoona ni safi ndani, amechafuka nje, akasema kitu. Unajua alisema nini? Angalia maandiko hii, angalia maandiko. I love this story. Hallelujah. Hallelujah. I love this story. Mstari wa nne. I think I love it in English. Mstari wa nne pale. Mstari wa nne nasema, "And he answered and spoke unto those that stood before him, saying, Take away the filthy garments from him. And unto him he said, Behold, I have caused thine iniquity to pass from thee, and I will clothe thee with change of raiment." Amen. Sasa akaambia wale walikuwa wamesimama pale, "Saidieni huyo mzee mkamfue ile mavazi alikuwa anatumia kwa vita, kisha mkamvalishe manguo mengine," manake yale manguo yalikuwa yana maana. Na kisha akaambia huyu jamaa, akaambia Yoshua ya kwamba have caused your iniquity to pass away from you.